Kitengo ni cha kanisa, mali ile ni ya kanisa, sadaka ni ya kanisa, kila kitu. Kwa hiyo hapa mseme wazi, na nimefanya wafanye wote kama nilivyofanya wote wakati wa kuwapatia, kwa sababu hawa wakifanya katika jimbo hili na popote watakapokwenda waweze wakafanya vitu kadiri ya utaratibu unaotakiwa. Mali ya kanisa ya jimbo ni ya jimbo, mali ya shirika ya shirika ni ya shirika. Si unahama na mali ambayo umeandika hata miradi pia, na askofu anasaini hapa, yanaingia magari, unachukua gari, unapohama unahama nayo. Hata kama unafukuza jimboni hapa, kama ya ujitini ulikuwa pale, ukihamia Magangula, atafutia Magangula, sio tena unahama nayo hapo, unaenda wapi? Ina maana ndiyo ya pale. Akiwa mvivu mwingine yale unamuonea, basi ndio hiyo sali tu vizuri, ili kusudi basi ni ya mahali hapo, mtawa hivyo hivyo. Na nimefanya hivi kwa sababu ya yametokea padre ni washirika, askofu ameandika mradi kusudi basi gari hiyo isaidie hapo, mpaka magari mawili matatu, unaondoka umepewa appointment kwenda mahala pengine, unaondoka na magari mawili bila kumwambia hata mkuu wa shirika lako, alafu anaanza kutafuta uonekane, si uko na ndugu zako, ndio nimewaambia hakuna cha sheria kuna nani, huyo ni baba na mama. Kwa hiyo sasa hivi wasome hiyo ili kusudi kama mali hata ya shirika ya shirika, ya jimbo ya jimbo, wewe ni chombo cha kutumia. The car is like a stepping legs for you to forge for your service in the church. It is not luxury. Pata gari nzuri, kimbia mara moja, badala ya kufanya ukarabati unachelewa. Na hizi gari ambazo unawanunulia hawa wengine, unanunua halafu akibariki askofu, unapotoka kwenye gate unaanza kuwa hakuna mchezo. Msitafute mawakala matapeli. Iwapo mtapata hicho kitu mnataka kufanya, na siku hizi magari haya yote ni kama wameongeza gharama, mnalipa zaidi ya 100%. Nenda taratibu, fanya kitu cha utaratibu, na ni walei hapa, hata mnapokaa wazuri kweli, unawasaidia sana, lakini basi angukeni vizuri kama mnavyoendelea na kazi nzuri, muwasaidie ili kusudi waweze wakafika mahali pale. Hebu wasome sasa, inaelewa.